Bang like hood, bang like heart. Ah, Yanga bang like heart, bang like hood, bang like heart. Oh, sisi hao mama. Dar es Salaam Young Africans tunavimba, tunatamba na kunenepa na kutakata na kunawili juu kwa sababu ya raha tunazopewa.
Nyinyi hao.
Kuna watu walikuwa wanasema eti yeo Chamazi mbali. Ah! Hivyo unaamini maneno hayo eti Chamazi mbali? Kuna umbali gani?
Walikuwa wanasema Chamazi mbali?
Timu lao haliwapi radha. Ndio maana huo ndio ukweli, dada usicheke. Inabidi wahurumie tu. Eti Chamazi mbali.
Wakina nani hao?
Ah, dada vipi bwana na eh?
Walikuwa wanasema Chamazi mbali wakina nani?
Waswahili Wapemba hujuana kwa vilemba.
Ndio ninyi hao.
Yani haona wasema wanatufahamu vizuri na mimi ninawafahamu vizuri. Eti Chamazi mbali. Chamazi mbali au timu yao haichezi mpira bora. Angalia, sisi Yanga inacheza mpira safi, ambapo mimi nilifikia nikasema tuongezewe dakika, tucheze dakika 120, 130 au 90 hazitoshi.
Kwamba 90 hazitoshi.
Tumemaliza tu pale, nashangaa pio pio, mpira umeisha. Nikaendelea kuruka na ndugu zangu pale kwenye majukwaa, cheki hapa nimeloa. Unaweza ukasema mvua ilikuwa inanyesha. No, sio kwamba mvua, ni raha tulizokuwa tunazipata uwanjani. Sisi Dar es Salaam Young Africans, jamani mimi. Yaani unalipa kiingilio alafu kila goli unalipia. Kweli? Yaani hampunjani. Kiingilio 5,000 kila goli 1,000 moja. Unasema.
Kwa hiyo umelipa bukubuku.
Ishi. Nilijua tu oh, kila goli buku, kila goli buku.
Na jero jero ziko ngapi?
Mama, jelo jelo sisi zinakuwa elfu toba ulimi koma zinakuwa 10 Si ndio manake? Young Africans raha iliyoje mama. Mimi hawa nani hawa ASAS Djibouti, sijui Djibouti. Kwao niliwapiga goli 2. Ile ilikuwa na waficha password. Unamtamanisha aone kama anakumudu ili kesho arudi tena.
Lakini leo nyumbani
Nyumbani kala mchuma 5.
5-1, lakini nao wameliona lango la Diarra.
Ukiona sisi tunafaidi. Haya sasa, ukiona sisi tunafaidi kutamka 5, haya nawe tamka hizo zako.
4.
Sisi tumeshinda 5.
5-1.
Yaani ukiona sisi tunafaidi. Ukiona Yanga tunafaidi kutamka tumeshinda 5. Haya nawe tamka, nawe tamka zako sasa. Kwa sababu kuna watu wanaumia. Wanaumia dada.
Kwa nini?
Hii, yani banda la video huko yani ni aibu. Yaani wanaangalia mechi ya kwanza, wakiona chuma la kwanza, chuma la pili, sura lazidi kushuka tu. La tatu. Au nyumbani.
Wameondoka. Sasa niambie kuhusiana na zile chuma 5 kwa namna ambavyo wewe yani umetizama pale ulivyoshangilia.
Mama, kwanza ndugu yangu, dada yangu, I'm telling sure today after to come the jukwani there.
Na umezionaje?
I'm
Ndio ulivyokuwa?
Yani nashangilia mwanzo mwisho. Chuma ya niliyoishuhudia vizuri ni ya Max Nzengeli kwa sababu yule nafanana Max Nzengeli ya kwanza, yani Max Nzengeli kwanza mimi nafanana naye urefu, nafanana naye afya, nafanana naye weupe, nani nini rangi, kasoro labda meno, mimi juu dhahabu, chini almasi.
Ipi sasa maana kapiga 2.
Ndio hivyo tu tumetofautiana. Lakini Max Nzengeli yule anaitwa Max Nzengeli Mbappe Kigelegele.
Afu wewe unaimba.
Of course
Kwa mpaka sasa hivi hujamtungia wimbo Max.
nimemtungia, ila sauti inaninyima ushirikiano leo.
Hiyo hiyo ambayo nakunyima ushirikiano, hiyo hiyo tutaelewa. Sisi tunaelewa. Yaani sisi tupe picha, caption tuachie wenyewe.
Watanibebea mama hilo bonge la
Hivyo hivyo kidogo tu.
kwani ile kanyambu nyambu ulikuwa unajua ni nani?
Kidogo sasa.
Kanyambu nyambu mama wewe, kanyambu nyambu aya we, kanyambu nyambu Max Nzengeli, kanyambu nyambu aya we, wanaumia roho zao, kanyambu nyambu aya we, wananuna wakikuona uwanjani aya we. Acha waumie, acha wateseke. Sisi Yanga yetu tunapata raha. Password ya mafanikio ya Yanga ni kwa viongozi wetu. Acha tunenepe sisi, acha tupate raha. Ukisema hivi unajidai dai, wanaona kama vile unajidai, kumbe ni raha. Ukiona ukitaka nawe kuzungumza hivi, timu yako ifanye vizuri. Don't see me when as a team is going clockwise, anti-clockwise. Hamze sauti hizi anti-clockwise ndio ikileta matokeo kinyume nyume, unajikuta sauti haimekatika, wanabaki kunicheka tu.
Kwa nini?
Lakini angalia raha hizi, acheni nitambe mimi, acheni wakere.
Sasa mwenzangu next.
Next match at the Kafu, we are going to play with the Al Merrikh. You El Merreikh, Listen me careful, I'm telling you sure from my heart. Just prepare to kupunguza idadi ya magoli utakaopigwa na Yanga. Usije ukaseme tunakuja huko tu from huko huko you coming at the Tanzania to come to the kumfunga Yanga. Haiwezekani abadani asilani. Yanga inapocheza tunakuwa tunaweka vikao huko, watu tunawawekesha vikao vya kidunia. Vilabu vyote duniani wanaifuatilia Yanga, wanaumia. So mimi niwaambia kwamba El Merreikh, just prepare, sisi tumedhamiria kulibeba kombe hili. Kama mjui Kiswahili mtagugo huko mjue naongea nini. Sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha tunachukua kombe hili. Wametaka hawajataka, uwanja huu kuanzia leo unaitwa Yanga Complex kwa sababu wenye uwanja wamehususa.
Acha basi.
Hawataki, kwani uongo? Uwanja wao wameukataa, nani wa kustiri? Ni Yanga Afrika pekee. Basi acha uitwe Yanga Complex, na tutaendelea kutoa burudani na watu watapata raha. Nawaambia mashabiki wa kanda hii yote ya Chamazi hapa Mbagala MB, wapi hapa Mbagala ndio MB? Yes, waje kwa wingi Yanga inapocheza hapa mpaka tumalize na ligi. Kama vipi na ligi kuu iishie hapa. Kigelegele hakitoki sasa, ndio shida.
Pole sana. I say pole.
Azamu wameondoka na kigelegele.
Kuna namna mziki unakuwa sound vizuri.
Toba ya Rabbi. Mama dada.
Sabufa na goma.
Thank you very much. God bless you, sister. You know what I'm saying?
Thank you. Ndo 5.
I'm going 5.
Oh, 5. Okay.
Najua wanaumia watu. Dada ila sema usiseme basi ndio kwa Kiingereza. Haya sema tu 5 ili. Si unajua ukiongea Kiingereza kinazidi kupaa huko. Ina maana leo hata alioko England kule ameshajua Yanga kashinda 5 kwa sababu umeongea Kiingereza.
Hello.
Mimi naondoka hivyo.
Sawa bwana, Kigelegele huyo amefurahi kweli kweli baada ya kumchabanga 5-1 ASAS kutoka Djibouti katika mchezo wa mkondo wa pili Ligi ya Mabingwa Afrika. Kumbuka ni hatua ya awali, mchezo ambao umechezwa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni director June Ray. Nikwambie tu Mpenja TV tunazungumza michezo siku zote, tunadhaminiwa na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand, Indonesia kuja nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Tunakwambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia Vijana Real Estate, hawa ni wauzaji wa viwanja vilivyopimwa kwa gharama nafuu kabisa, wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV. Lakini kama unataka gari ya ndoto zako, basi sehemu pekee ya kutembelea ni Medali Auto Motors. Ofisi zao zinapatikana Dar Free Market pale ghorofa ya kwanza. Unakutana pale na semaji la CAF Ahmed Ali, yeye ndo mkurugenzi mtendaji, anakuambia agiza leo, endesha kesho. Wako vizuri kweli kweli, wanakuambia gari yako moyo wao, wanahakikisha ya kwamba wanakupa ile gari ya ndoto zako, lakini pia inafika kwa muda ambao ni sahihi kabisa, hutojutia. Waone kama vile ambavyo nimekujuza, lakini pia unaweza kutembelea katika mitandao yao ya kijamii ni Medali Motors.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote Kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.